Juni 5, nini ambacho magazeti ya Tanzania leo hii yameandika? Tuko hapa kwa ajili ya kukufikishia vichwa vya mbele vya magazeti hayo, na bila shaka mengi ambayo yameandikwa tuenda kuyaangazia. Mwananchi.
Haya, huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Habari kubwa inasema Yanga yajenga heshima Afrika, wakionyesha hapo baadhi ya wachezaji, lakini pia wakiongozwa na benchi la ufundi, wakati pia wapo kwenye ndege ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo imetolewa juzi tu hapo kwa ajili ya kuwapeleka Algeria. Bana, hapa unajua hili ni gazeti la Mwananchi na ambalo Na huu ni ukurasa wa mbele na tumezoea kuliona na habari nzito nzito.
Na hiyo ni kurasa yake ya mbele. Gazeti la jana la Mwananchi ukurasa wa mbele ulibebwa na ndege mpya ya kwanza kabisa ya mizigo hapa nchini Tanzania. Unaona lidege lilivyoshuka. Hii leo Mwananchi ni heshima ambayo imewekwa na Dar es Salaam Young Africans kwa sababu ni takriban miaka 30 sasa ukiangalia
umri wa mtu 93 mpaka 2023, umri wa mtu huo.
Hakika. Kwa hivyo na kipekee sana Kennedy hukuwepo Hukuwepo wakati Simba inaenda kucheza kombe la CAF.
Jana. Sasa unajua sana. Hadi watazamaji wajue. Haya bwana.
Sasa wanastahiki kukaa mbele ya gazeti la Mwananchi.
Bwana Mwananchi bwana wamekuja nayo hiyo, iko ukurasa wa mbele kabisa na wameandika kwamba Yanga yajenga heshima Afrika. Of course ni heshima ya hali ya juu kwa sababu michuano kama kombe la shirikisho alafu kufika hatua ya fainali na kumaliza mshindi wa pili, lakini kumaliza mshindi wa pili katika namna ambayo wale Waarabu na hisi mechi ilivyoisha wasema bana hivi vyuma.
So mchezo.
So mchezo. Ninaamini wale wamba ukiwaambia vipi tu wakutanishe group stage na Yanga msimu ujao, sina hakika kama watakubali.
Kwa sababu kiuhalisia hawawezi kukubali kwa sababu mpaka wanaenda kucheza kombe la shirikisho, maana yake hawakuwa katika nafasi ambayo wako sasa hivi kwenye ligi yao. Wakati wanakuja kucheza mchezo wa raundi ya kwanza hapa nchini walikuwa nafasi ya 8 katika msimamo wao wa ligi. Lakini mpaka wanaenda kucheza mchezo wa raundi ya pili na kuchukua kombe la shirikisho walikuwa nafasi ya 10 ya msimamo wa ligi yao.
Kiufupi wapo kwenye hatihati ya kushuka daraja
na kiuhalisia hawawezi kurudi ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho.
Kwa hiyo ngoma ndio ilikuwa yani hii pambana, yani hii weka jiwe niweke ugoko. Lazima tutoke nayo kwa sababu kama wangekosa taji hili msimu huu huenda kushiriki tena michuano hii ikawa miaka miwili mitatu tena ijayo. Kwa hivyo sema walikomaa yani sasa ile inaitwa by hooks kwa sababu walikuwa wanapiga mbinu za nje ya uwanja sasa kwenye pichi.
Sasa tutakuja kuangalia mengi huko katika mbilinge za kimichezo hapo baadaye.
Tuko vizuri.
Mwinyi aonya viongozi CCM ni katika habari ambayo tumeipata kwanza kabisa katika habari zetu, lakini Yes, wazazi wahoji uteuzi kidato cha 5, Tanga Cement yamwibua Jaji Mihayo.
Zanzibar.
Bila shaka unamkumbuka Jaji Mihayo.
Haya bana, namkumbuka sana huyo. Lakini ukijaribu pia kuangalia miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa mjadala mkubwa ni vyama vya siasa, namna ambavyo vinajijenga vyenyewe. Mmoja kati ya wanasiasa aliwahi kusema kwamba kwa chama kilichojijenga vizuri kama Chama cha Mapinduzi si rahisi kuharibiwa na vyama vingine, pengine kijiharibu ama waharibiane wenyewe kwa wenyewe. Sasa ndicho ambacho kimegusiwa pia jana na Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na mwenyekiti pia wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo aligusia pia umuhimu wa kuwa na mshikamano kwa wana CCM kule Zanzibar, na akiwa mjini Unguja ndipo ambapo alizungumza hili jambo. Sasa wakati fulani unaweza kuwa hamna adui wa kuwavunja ama wa kuwaua, ila mkajiua nyinyi wenyewe kwa wenyewe.
Na hilo linakuwa jambo baya zaidi kwa sababu kama nyinyi wenyewe ambao mnaishi katika vile ambavyo mnaviamini kwa pamoja na mnavurugana, japokuwa wanasema hata vikombe vikiwa kabatini vitagongana, lakini angalau basi visivunjane.
Vigusane.
Vigusane tu, visivunjane. Kwa hivyo hata ukiangalia sehemu ambapo watu wanaishi kwa pamoja, endapo watagombana wao kwa wao, ni rahisi wale wa nje kuwashusha kwa sababu ndani hakuna maelewano.
Bana, tukiwa kidato cha kwanza na cha pili kuna mwalimu wangu historia kwa anatuambia hiyo kitu inaitwa divide and rule. Tuko vizuri. Unajua kwa nilikuwa sidoji.
Umetupiga, umetupiga.
Unajua kwa nilikuwa sidoji. Kweli unajua kwa nilikuwa sidoji.
Umetupiga.
Wanawa divide kwanza, wanawagawanya ili wawatawale. Nilikuwa sidoji darasani. Nilikuwa vizuri.
Ndio maana uko hapa.
Sio hesabu tu, mpaka huko nilikuwa napita pita.
Hakika.
Tuko vizuri. Baada ya Mwananchi tuangalie chapa nyingine tuone imeandika nini leo kwenye chapa za leo, kwa sababu magazeti ya leo bana yana mengi kweli kweli. Baada ya Mwananchi kuanza ukurasa wa mbele na habari kuhusiana na Yanga, hawa ni Nipashe Njuki.
Nipashe, ripoti ya uchunguzi da hatarini, dampo tegemeo la jaa madudu, watendaji mpakua taka aambulia buku kwa siku. Hatari sana.
Panaendelea katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Nipashe. Unajua hizi taka, kuna taka ambazo za kawaida mnaweza mkachoma na nini zikaharibiwa, lakini kuna taka ngumu na kuna taka zingine za kielektroniki hizi
ambazo huwezi kuzikuta huku,
ambazo pia huwezi kuzikuta huku. Yeah, sasa kwenye kuziharibu na maeneo ambayo zinakwenda kuhifadhiwa ndio changamoto. Sasa hawa wamekuja na ripoti hii ya uchunguzi Nipashe.
Kiuhalisia Dar es Salaam dampo kubwa moja ni lile ambalo liko Pugu kule. Ukiangalia mkoa wa Dar es Salaam, wananchi wanaoishi hapa, shughuli ambazo zinaendeshwa, yani chukua tu soko la Kariakoo, taka zinazozalishwa pale kila siku si mchezo.
kila siku, Hatari.
Tuna masoko mangapi katika mkoa wa Dar es Salaam?
Oya,
Kuna sisi ambao tunafanya matumizi ya kawaida ya nyumbani, ambao sisi pia huwa tunalalama si mara moja si mara mbili kuwa tunakaa na taka wiki mbili wiki tatu majumbani.
Na kwenye matumizi ya taka hapo ya zile za nyumbani zile, ukiacha ninyi wakina Njuki, kuna akina sisi wanaume ambao ukipika kidogo tu pale taka kilo 5. Tuko vizuri, endelea.
Umeona? Kwa hivyo taka zote zinaenda sehemu moja. Alafu mazingira pia unajua. Hawa hivi ushakutana na gari la taka?
Oya, so poa. Likipita mbele yako hivi.
Gari la taka lina plate number?
Yes, linazo. Kuna mengine zina, yani mara nyingi nakuwa nazo, ila kuna mengine plate number ipo ila huioni. Yani ipo kwenye gari ila huioni kuhusiana na gari lilivyo.
kwa namna gari ilivyo,
Mpaka kuna wakati huwa najiuliza pengine tunapambana, unajua kwenye maisha haya lazima mtu pambane namna ya kutoboa. Mpaka kuna wakati najiulizaga wale jamaa ambao huwa wanakuwa wanapiga ile kazi, kwa sababu ile gari ikipita mbele yako dakika 2 3 tu kuna namna tofauti hapa.
unajisikia kama hauko sawa, sasa kuna mtu ambaye yuko juu ya lile gari ama kuna mtu ambaye ndo dereva wa lile gari,
Akasema na huyo yuko pale kuanzia saa 5 mpaka 8 za kazi ambazo tumezoea za kila siku,
wakati mwingine zaidi ya saa 10.
Za serikali ni 8. Sasa hizo zingine za kwao wanapiga wenyewe kwa wenyewe, na kama unaweza kukuta wana overtime bana.
Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuangalia sehemu hii ya taka, kama dampo tegemeo limejaa, basi kuna haja ya kuangalia kipi cha ziada, kama ni kupunguza taka hizo ama kutafuta eneo lingine mbadala.
au kutafuta eneo lingine Na kwenye kujaa huku inaweza isiathiri eneo ambalo taka zinajaa, ila watu wanaweza wakajiongeza kutafuta maeneo mengine. Kwenye kutafuta maeneo mengine na kujiongeza, tunaweza tukakuta tunaanza kulalamika fukwe zetu zimechafuka, unajua ile.
Na wakati huo tayari zimeshachafuka.
Tunaanza kulalamika mambo mengine tofauti. Haya, mbali na hilo la Nipashe,
Kabla tujaondoka kwenye taarifa hiyo Kennedy, wiki kadhaa zilizopita nilimpokea rafiki yangu hapa nchini. Nakupa story kidogo.
Nipe. Napenda
Kutoka Uganda. Alivyofika ananiambia katika kitu ambacho kimeitofautisha ya Dar es Salaam na nchini kwao ni usafi.
Usafi.
Yaani anasema kwamba hapa amekuja anaona ni pasafi, very smart.
Alipita wapi?
Kapita katoka airport, yani kazunguka yani.
Nataka nijue njia alopita. Nataka nijue njia alopita, amepita wapi?
Kazunguka. Sasa mimi nilichokiwaza kichwani kwangu ni kwamba kama Dar es Salaam ni safi, hali ikoje?
Huko Ndio nikauliza alipita wapi? Unaweza unaweza kuta amefika na wewe kwa sababu na wewe pia na wewe una status fulani kubwa, wewe mtangazaji mkubwa, ukampitisha Masaki, ukampitisha ukampitisha Mikocheni,
Kwa hiyo wapi? Masaki, Yani
unaweza kuona ulimpitisha wewe eneo.
Nilichokuwa nataka kukimaanisha ni kuwa tuna kazi kubwa bado ya kufanya, lakini pia kuna kazi kubwa ambayo tayari imeshafanyika.
Haya bana, hata hivi pia Dar es Salaam ni miongoni mwa maeneo ambayo yana idadi kubwa ya watu. Unajua sasa watu zaidi ya milioni 5 kwenye eneo kama Dar es Salaam. Tufanye pia mambo kama haya ya kwepeki, ni kuendelea kupambana tu zaidi. Bali na hapo, taarifa nyingine pia kubwa inasema Dr. Slaa ashtuka Kasi usajili wa vyama vipya vya siasa ni miongoni mwa wadau wakubwa kwelikweli wa siasa. Adai kwamba unapohaionekani vizuri, lakini miongoni mwa wadau wakubwa na magwiji wa siasa Tanzania, na aliwahi pia kuwa mgombea urais na alikuwa na moto kwelikweli wakati huo kabla ya kuondoka kwenda nje ya nchi na baadaye kuwa balozi.
Kabisa. Mwinyi akemea wanachama wa CCM kutukana viongozi wao. Tunarejea katika habari ile, lakini serikali yatumia mamilioni ununuzi wa vifaa wanafunzi wa uhitaji maalum. Tunaona habari picha pale ikimwonyesha waziri wa elimu Profesa Adolf Mkenda.
Mkenda.
Jaji asema mawaziri waliopotoshwa muungano Twiga Tanga Cement.
Maana miongoni mwa mijadala ilikuwa mizito bungeni ni huu mjadala wa Twiga Cement. Sasa kuna ambao walikuja wakauwasilisha bungeni na kuna ambao wakawa wanatofautiana mitazamo, ikaonekana kilichowasilishwa hakina uhalisia na hali halisi ilivyo.
Yes.
Sasa nadhani huu ni mwendelezo wa jaji wakimnukuu hapo kwamba mawaziri walipotoshwa muungano wa Twiga na Tanga.
Walipotoshwa. Yanga hao Ikulu.
Ukurasa wa 24.
Sinaambia ulikuwa hujaiona hiyo story.
Ukurasa wa 24. Sasa haya bana, nimeiona hiyo hapo chini na bado Yanga wameendelea kutamba kweli kweli kwenye kurasa za mbele za magazeti hii leo, sio ya michezo wala ya habari za kawaida. Lakini nilivyoiona hapo Yanga hao Ikulu, picha kwa haraka haraka ikaniletea Privadinho na Ali Kamwe. Wanasumbua sana kwenye mitandao ya kijamii.
Na unaambiwa kuwa ukileta sasa watani, wakikutana watani wenyewe kwambia hata kama mlicheza kombe la CAF lakini hamkwenda Ikulu.
Yaani kila kinachoongezeka wanatambiana.
Kabisa.
Bwana, ndo raha yenyewe ya utani wa jadi. Wakati fulani lazima mtambiane ili maisha yaende na mtaniane kidogo. Unajua siku ni ndefu, saa 24 kuzimaliza sio mchezo ujue.
Alafu huwezi kuzimaliza ukiwa serious.
Na huwezi kuzimaliza ukawa serious sana. Maisha hayataki vitu kama hivi, utakufa pressure bure. Alikuwa anazungumza mzee wangu Uncle Charles, Charles Hillary. Alikuwa ananiambia Kennedy, ukinuna nuna sana unazeeka mapema. Nikamwambia ndo siri yako?
Utaki kujua.
Ninasema ndo siri yangu mimi mpaka leo. Unajua Uncle Charles ukimuona muda wote hanuni.
Naije. Na siku hizi teknolojia imekuwa zaidi. Memes mitandaoni nini? Unamkuta anaangalia memes zake anacheka, anafurahi, maisha yanaendelea.
Maisha
Tuangalie ukurasa mwingine wa magazeti tulionayo hii leo.
haya baya. Haya.
Habari Leo.
Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa inasema Lumbanga asifu ujasiri wa Samia, asema ni jambo sahihi kuruhusu mikutano, lakini pia asimulia changamoto hapo haionekani.
Kifo cha Nyerere.
Yes, kifo cha Nyerere, lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo amevigusia ni pamoja na hilo ambalo la ujasiri wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ulivyokuwa umezungumza awali hapa Balqis kwamba kwa muda kidogo mikutano ya hadhara ilikuwa imesimama.
Yeah.
Sasa hivi tumeona wameanza, tumeona hapo ACT Wazalendo Jumamosi walikuwa Kagera, jana tumeona kuna taarifa yao kule Zanzibar wanaendelea na mikutano ya hadhara mbalimbali kuendelea kuzungumza na wananchi wao, lakini pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo na wao pia wamekuwa wakiendelea kufanya mikutano kadhaa maeneo ya mikoani. Sasa Lumbanga bwana amesifu ujasiri na uthubutu huo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Lakini ukiangalia Kennedy, umeangalia engo moja ya kuruhusu vyama vya siasa, lakini ukichukua ujasiri wa Dr. Samia katika nyenzo zote ni mengi sana.
Naam.
Angalia diplomasia ya kiuchumi, ametoka, amekutana na mataifa mbalimbali, ameturudishia yale mahusiano ambayo possibly ya kidiplomasia.
Mahusiano ya kidiplomasia. Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Najua unamaanisha Kamala Harris na wengine na mambo mengine kama hayo. Tuko vizuri hapo.
Hivi mpaka nimeshasahau Kamala alikuja hapa.
Kweli siku zinakimbia.
Siku zinaenda.
Na huu nakwambia ni mwezi wa 6.
Mwezi wa 6.
Kuna mtu nimekaa naye jana ananiambia sasa huu mwezi wa 5, nikamwambia wewe. Oho, kalagabao.
Uko nyuma ya malengo.
Chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Hakika. Habari picha inamuonyesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila.
Chamila.
Inaonekana alikuwa kwenye ibada jana Jumapili. Umesali kanisa gani kijana?
Jana mimi nimesali KKKT ushirika wa Makuburi.
Toba. ACT Wazalendo yapingwa PPP ujenzi barabara reli. Serikali yaombwa iunde mamlaka isimamie elimu.
Haya bana, ni mchakato ambao unaendelea kufanywa na chama cha ACT Wazalendo, na haya yote wanazungumza kwenye mikutano yao. Niliona juzi Zitto Kabwe alikuwa kule Kagera na alizungumza kuhusiana na umuhimu wa wananchi wa maeneo ya mipakani kupata vitambulisho vya NIDA kwa ajili ya kuvitumia kwenye shughuli zao zingine, kwa sababu alikuwa anasema kwa kiasi kikubwa watu hawajapata kutokana na status yao, na alichokuwa amekizungumza yeye kwa maelezo yake anasema kwamba kumekuwa kuna kulegalega kwa wananchi wa kule kupata vitambulisho kwa sababu wapo mipakani, kwa kwamba kuna hofu kwamba wanaweza wakapewa wengine ambao sio wa Tanzania.
Mpaka leo. Okay. Sio wa Tanzania.
Kwa akapush kidogo kwamba mchakato uharakishwe kama ilivyo maeneo mengine Dodoma, Singida na maeneo mengine. Alizungumza hivyo. Sasa bila shaka wahusika walisikia na pengine huenda yakawa na uhalisia au hayana, lakini yote kwa yote wahusika wamesikia na bila shaka wataifanyia kazi.
Watu 25 waliokunywa pombe msibani walazwa.
Unajua bana. Haya, kwenye maeneo ya umma
Nachoshukuru Mungu kuna ndugu yangu mmoja hakwenda. Bila shaka ushamjua. Dr. Gwajima ataka wazazi wajifunze kwa rubani Neema.
Bana Neema miongoni mwa marubani chuma.
Chuma sana. Rubani Neema Swai.
Na tulikuwa naye hapa kwenye kipindi chetu cha Watoto Shangwe. Kama kwa mtazamaji ulitazama yule mtoto alikuwa anataka kuwa rubani yule, alikutanishwa na rubani. Sasa yule rubani aliokutanishwa naye yule ndo Neema aloleta hilo air cargo hilo.
Jana kwenye kipindi chetu cha asubuhi cha Hello Weekend tulipata kurudia kidogo kile ambacho tulikuwa nacho katika kipindi kile cha Watoto Shangwe. Na wakati kipindi kile kinarekodiwa, ilikuwa mwaka jana Disemba,
Mwaka jana.
rubani Neema hakuwa anarusha ndege kubwa, alikuwa anarusha ndege ndogo.
Okay. Moderate za kawaida.
Kwa hiyo sasa wakati huu ni takriban miezi 6, 5 hadi 6, tayari ameaminiwa na kurusha ndege kubwa tena kwa umbali mrefu. Ndege umeiona?
Nimeiona, nimemuona.
Rubani? Sema rubani wa kike.
Progress, hatua. Sasa ukisema hivyo mimi nilikuwa natazama.
Rubani wa kike.
Mimi nilikuwa natazama na nikamwona rubani. Na nikamwona anasalimiana na mama. Na namfahamu. Nimeishia hapo.
Hatujaona picha yako wewe posti.
Unataka nifike mbali. Nimeishia hapo.
Jaji Mihayo asema hukumu ziheshimiwe kulinda wawekezaji, na hivyo ndivyo ambavyo gazeti la Habari Leo hii leo Juni 5 linasomeka katika ukurasa wake wa mbele. Tuende tukaangalie chapa nyingine miongoni mwa chapa ambazo tuko nazo. Majira.
Majira. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wake wa mbele habari kubwa inasema wafanyabiashara wampa tano Samia. Ni miongoni mwa habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele, na hii ni kutokana na ununuzi wa ndege ambayo itawapunguzia gharama wao ya kuagiza mizigo kutoka nje ya nchi, lakini pia na hata pia kutoka na kuleta kutoka nje ya nchi. Unajua wakati fulani ilikuwa changamoto kidogo, mtu kama ana mzigo kake kutoka China kadogo tu, lakini inamlazimu labda atumie labda meli na nini, ambako pengine kama angekuwa na alternative nyingine angetumia alternative. Kwa mfano mzuri, kuna washikaji zangu ambao wanauza hizi iPhone na nini. iPhone unaweza kukuta mzigo wake sio kama inakuwa kubwa, kadogo tu kwa kawaida, lakini sasa kwa sababu hakuna alternative nyingine ya kufikisha haraka haraka na mtu hawezi kunaniliu, hawezi kusafiri nao, wakati fulani unakuta labda kilo zimekuwa kidogo zimezidi na nini, unakuta sio kwamba ni kubwa sana. Kwa hiyo inamlazimu aende kwa mawakala hawa wa usafiri wa kwa njia ya maji, ambapo kuja unafikia wiki mbili tatu mpaka mwezi, ambapo inakuwa changamoto. Lakini kwa ujio wa ndege hii itawarahisishia, au si?
Ndio maana unachelewa kubadilisha simu kijana. Lakini pia kuna usafirishaji wa mboga mboga na matunda ambao ukiangalia namna ya kusafirisha mboga mboga na matunda ibidi iwe namna ambayo ni bora zaidi.
Yeah.
Tunda lifike kama ambavyo limetoka kwenye mti, mboga mboga ifike ikiwa haijaanza kunyauka nyauka. Kwa hivyo inahitaji umakini zaidi.
Na hizo mboga bana inabidi zikumbuke kwamba kuna watu kama wakina Balqis Njuki. Sisi wanaume hatunaga shida sana. Kwenye kupika sisi hatunaga shida sana.
Kwamba sisi, yani unaweza ukaenda sokoni ukanunua mboga ambayo ishaanza kunyauka.
Oya, sisi wanaume huwa hatuangalii sana hizo mambo. Ushawahi kwenda sokoni ukaongozana na mama labda au nani? Maana najua mwenyewe ni mdada upo hivyo hivyo. Lakini sisi wanaume ukienda sokoni ukiongozana labda na mama au nani, unakuta kitu wewe unaona kawaida, mama hiki hapana bado, hiki bado hakija.
Hiki bwana.
Mbona hiki mama fresh tu kinaenda. Mama hiki bado.
Pombe ya kienyeji nusura iue watu 25.
25. Miongoni mwa habari ambazo tumezitazama kwenye gazeti lililopita la Nipashe.
Yes. Wanahisa NMB kulamba gawio la bilioni 143.
Hapo ndo unajiuliza kwa nini uko katika benki ambayo unaitumia. ACT yataka mambo matatu katiba mpya.
Haya, bado mchakato unaendelea wa kampeni hizi ambazo zimekuwa zikifanyika. Of course kampeni, mikutano hii ya hadhara ambayo imekuwa ikifanyika na vyama mbalimbali, lakini naona ACT wameendelea bado kukazia kwenye mjadala wa katiba mpya. Wakati huo pia nimekumbuka juzi tu hapa pia alizungumza Daniel Chongolo, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kwamba waendelee kuangalia namna bora zaidi, kwa sababu naye pia akagusia akisema unaweza kukuta vyama vingine, kwa vyama vingine wanaweza kuwa wana push mchakato wa katiba, lakini wanaangalia mambo yao wenyewe watakapoingia kwenye dola itakuwaje. Sasa kumekuwa kuna huo mgongano wa kimawazo, vyama vya upinzani wanazungumza hivi na Chama cha Mapinduzi kinazungumza hivi, lakini hichi ndo kinachotakiwa kwenye uga wa siasa na siasa huru za nchi kama Tanzania, kwa sababu hamwezi kulingana kimtazamo, lazima mtofautiane, ili sasa wananchi ama watazamaji sisi ndo tuanze kuwatazama na kupima yale ambayo mnayawasilisha, au sio?
Kabisa.
Tuko vizuri. Ndo raha pia ya vyama, I mean hizi mikutano hii ya hadhara.
Ya hadhara. Yes. Chongolo atema cheche. Habari kwa kina ukurasa wa 9. Bei ya ufuta ya paa mnada wa kwanza Tunduru. Waliokufa ajali ya treni India wafikia 230. Lakini kama kawaida Dar es Salaam Young Africans
wale wanang'aa mbele
uso kwa uso na Dr. Samia Ikulu.
Kurasa za mbele wananchi leo wana wametamba sana hapo kwenye bei ya ufuta kupaa mnada wa kwanza kule Tunduru. Ni miongoni mwa maeneo ambayo uchumi wake kwa kiasi kikubwa wananchi hasa wakulima wanategemea ule zao la ufuta. Sasa wanunuzi kwa kiasi kikubwa kumekuwa kuna wakati ufuta unanunuliwa kwa bei ya chini kidogo, kuna wakati unanunuliwa kwa bei ya juu. Yes, sasa naona sasa hivi kwa upande wao hali ni nzuri, na ukijaribu kuangalia si Tunduru pekee, kuna Tunduru, kuna Namtumbo, nimesahau kidogo, kuna maeneo mengine, maeneo kama tatu manne hivi kuanzia Ruvuma mpaka kama unaenda kule Mtwara.
Hasa kusini huko, maeneo
kwa kiasi kikubwa wanategemea hilo zao kama miongoni mwa mazao ya kuwaingizia kipato. Hivyo kwa habari kama hii kwamba kule Tunduru bei imepaa, inakuwa ni habari njema kwa wakulima.
Tukamalizia gazeti la Uhuru hii leo, kurasa mbele ikiandika Rais Dr. Mwinyi atema cheche CCM. Ni katika mkutano huu ambao umefanywa, lakini habari picha ikimwonyesha Dr. Mwinyi mwenyewe pamoja na viongozi mbalimbali wa chama cha CCM huko wilayani huko visiwani Zanzibar.
Haya bana, mwendelezo wa kile pia ambacho tumekitazama kwenye habari zetu kubwa hii leo. Juu kuna taarifa inasema vikwazo 10 vya kibiashara vyafyekwa Afrika Mashariki, ni miongoni mwa habari pia ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru.
Okay, UWT yapongeza ununuzi ndege kubwa ya mizigo. Wasiotumia laini za simu siku 90 wasisitizwa kutoa taarifa.
Haya bana, hapo sasa.
Imagine umeenda kibiashara labda nje ya nchi miezi mitatu. Ukirejea
bidi utoe taarifa
ama itabidi utoe taarifa kabla ya kuondoka. Ili ukirejea laini yako iwe salama, kwa sababu unaweza ukatoka nje ya nchi ukirudi mipango.
Sasa na ndugu yangu Balqis Njuki ambaye ana laini 3.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Inabidi wewe ujiandae kila mwezi unaandaa taarifa yako, maana una laini nyingi. Unaandaa mkeka wako vizuri kila mwezi.
Umeamua kunipiga? Kiuhalisia Kennedy, yes, mimi nakiri kwa nina line zaidi ya moja,
lakini unaandaa mkeka wako kila mwezi.
Kuna ile line ambayo Kennedy unaweza ukanipata, lakini kuna ile line ambayo kila Mtanzania anaweza akanipata. Kuna utofauti.
Sawa, tuko vizuri.
Zanzibar Leo, Dr. Mwinyi awatosa wasaliti CCM, aagiza kamati ya maadili iwashughulikie.
Haya bana, miongoni mwa taarifa kubwa, lakini chini kuna taarifa inasema pia Othman awaaga awapa nasaha mahujaji. Ni miongoni mwa habari pia zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Zanzibar Leo. Ni katika mwendelezo wa kwenda kutembelea miji mitakatifu ya Mecca na Madina.
Hakika.
Tuko vizuri.
Tuko vyema.
Haya bana.
Mji mkongwe kuvifufua vyoo vilivyogeuzwa maduka. What? Vyoo vimefanya?
Vilivyogeuzwa maduka.
Basi gazeti la Zanzibar Leo linatukamilishia chapa za leo.
Kumi daima
Azam TV, burudani kwa wote.